Why are you supporting Matiang'i?
I'm supporting Matiang'i and Natembeya.
Okay. So if both of them are running, which side are you going? Natembeya is running for president, Matiang'i is running for president.
Nitabaki na mheshimiwa Natembeya
Okay, why?
kwa sababu ni governor ambaye amechaguliwa kwa mwaka 2.5 na mimi mwenyewe nahesabu yale ambayo amefanya na inaonekana, hahitaji kuambiwa ya kwamba since tukuwe na devolution hatujawahi ona governor ambaye amejitolea yeye mwenyewe kupeana mbegu yeye personal, si ile ambayo imetangazwa kwamba tumetoa mbegu ya zaidi ya tani 7,000 ama tani 17.
Okay.
Yeye anapeana mwenyewe almost constituencies nini county nini ward zote ambayo iko Trans Nzoia County 5 constituency.
Okay.
Jambo la pili, Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ndio governor ambayo vijana ambao wana majina wanaweza pata tenda ya 2 million kurudi chini. Governor Trans Nzoia. Tenda ambayo kutoka milioni 2 kurudi chini. Hii ni kitu ya kwanza ambayo amenigusa kwa sababu tendering kuna percentage ambayo inafaa kupewa vijana kwa county level, ward level and national level. Jambo la tatu, masuala ya ujenzi ya hospitali, mambo ya stadium, governor ametumia rasilimali ambayo amepewa. Kitale Stadium inajengwa na governor without national government kumsaidia. The same same Tom Mboya level 4 kule Trans Nzoia County imejengwa na pesa ya county government without pesa ya national government. Inamaanisha kwamba this governor huyu akipewa nafasi ya uongozi wa serikali kama rais, kila mtu atapata share yake. Number 4, governor huyu ukienda Trans Nzoia imebeba kabila zote, si jamii moja. Ukiangalia cabinet yake kama governor, kila kabila ambayo imeishi Trans Nzoia County wamepata cheo katika kwenye hiyo uongozi wake ya governorship Trans Nzoia. So inamaanisha kwamba governor huyu akipewa kazi kama rais wa Jamhuri wa Kenya, kila mtu atapangwa ndani ya serikali. Kisha governor huyu anakufuata, anakupea kazi ya kwamba mjukuu amejua kwamba amequalify hii. Ukifail unangatuliwa na letwa mwingine. Kwa sababu anakupea kitu akijua kwamba unaweza fanya. Last, governor alipopewa kazi wa regional commander chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, tuliona jinsi alipambana na wale wajangili walikuwa wanaiba Mau forest, ile shamba ikarudishwa kwa mkono wa forest. Akamisha kwa sababu pale Mau ilijengwa ofisi ya serikali, shule, nini, ikavunjiliwa mbali, ikasema hii shamba ni ya msitu. Mambo ya pombe tuliona jinsi alipambana kule Nakuru. Mambo ya bandit. Na akasema ya kwamba the reason bandit iweze isha kule North Rift ya kwamba kuna watu wameingiza mkono. So governor ambaye hajakuwa na masuala ya corruption, kesi ya mauaji, so akipewa nafasi ataendesha Kenya namna ambayo inatakikana.
Have you seen people who are saying that si, ni first time ya Natembeya?
Yeah.
Have you seen people wenye wanasema Natembeya kidogo atulize kidogo, around tu tena for governor tena that sure, but then 2032 now you can at least try. You've seen such ideas?
Kwa sababu gani? Zile kura ambayo wenye ODM wanaenjoy Western anawanyang'anya. So anajaribu kubembelezwa. Hiyo ndio the reason why anaambiwa kwamba tuliza kidogo, endo governor, kisha 2032 Ruto akimaliza afanye nini? Achukue.
Then also wale wenye wanasema hajulikani Kenya, other parts of Kenya that anajulikana to Western and Nyanza.
So Unaona hii mentality ni mentality ambao wanasiasa ambao hawajakubali ukweli ya kwamba wananchi wamewacha wanasiasa fulani, lakini hao wanasiasa wataki kukubali wananchi wamejua haki yao.
Okay.
Kuna wananchi wa Kenya wamejua haki yao, lakini wanasiasa wa Kenya wamekataa kukubali ya kwamba wananchi wametuacha. So bado wanabelieve kwamba mtu fulani hajulikani. Kuna mtu anajua Natembeya kwa Kenya.
Okay.
Natembeya, Joho, Babu. Kuna mtu anajua watu watatu, Matiang'i, Kalonzo. Kuna watu wajui hao. So kuna narrative fulani Western region ukipiga kura zao almost inakaribia milioni 6. So hii kura right now Natembeya kuna almost 80% ya hao watu wa jamii ya Central, ya Western region. Kwa sababu wanazungumza tatizo lao.
Mumias Sugar anazungumza, Webuye Pan anazungumza, Nzoia Sugar anazungumza, anazungumza kwamba Western Region county zote nini, Western County tano, hakuna hata budget ya 1 billion ya Western. Huyu mtu akizungumza, si Mluhya anamsikiza? Na si hizo siasa, hata inasemekana charity begin at home. So lazima aanze nyumbani ndiye akuje juu, kwa sababu sasa hii ni governor, hawezi tumia rasilimali ya Trans Nzoia kufanya naye siasa. Atawekelea kwamba anaiba pesa, anafanya naye siasa Nairobi. So governor anajua sheria. Amekuwa kwa hii siasa ya mambo ya uongozi ya line ya polisi almost 20, 26 years kama ana serve nation. So anajua sheria ni nini. So ndio maana wale wanasema tuliza, ndio wapate mwanya tena ya kuibia kura ya Mluhya kwenda kubargain naye kwenye meza yenye haitafanyika. Right now ni sisi ndio tutachagua ni nani tunachagua. Yeah.